Mkutano huu mkubwa ambapo unaangalia mifumo ya chakula barani Afrika, na tushukuru Mheshimiwa Rais kwa ushawishi wake mkubwa kufanya mkutano huu sasa kwa mara nyingine. Maanake mkutano kama huu ulifanyika mwaka 2012 na mimi nakumbuka kipindi kile mimi nilihudhuria kule Ngurudoto jijini Arusha. Kwa hiyo mkutano huu sasa unakuja kusementi mambo makubwa hasa mabadiliko ya tabia nchi katika upande wa kilimo. Na hili ni nini? Katika hapa ndio maana tumejadili kwamba ukiangalia bara la Afrika sio wazalishaji wakubwa wa hewa ya ukaa ambayo ndio inasababisha kuharibika kwa tabaka la ozoni na mabadiliko makubwa ya mabadiliko ya tabia nchi. Sasa tumewataka hasa wenzetu kwa mfano waangalie kwanza special nchi zilizoendelea. Tulikuwa na makubaliano ya Paris kwamba nchi zilizoendelea zinapaswa kusaidia nchi zinazoendelea katika swala zima kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na hasa katika miradi ya adaptation, yani ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, especially sekta kubwa inayoathirika ni sekta ya kilimo. Tunafahamu sekta ya kilimo, mabadiliko ya tabia nchi inaathiri kwa kiwango kikubwa. Kwanza, mvua zinakuwa hazitoshelezi, na kwa bahati mbaya zaidi bara la Afrika karibuni eneo kubwa tunategemea kilimo cha mvua. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba kwa nchi zilizoendelea kutokana na makubaliano ya Paris, sasa waangalie namna ya kufanya kuhakikisha wanatimiza yale makubaliano ya kwamba nchi zinazoendelea kuweza kusaidia nchi zinazoendelea katika swala zima la teknolojia. Tunafahamu kilimo chochote lazima kinaendana na teknolojia. Ndio maana tunasema katika mabadiliko ya tabia nchi huku, hasa katika kilimo tunataka tuende na kitu kinaitwa smart agriculture, kilimo cha umwagiliaji, ambalo Tanzania hili tumeanza kulifanya kwa kiwango kikubwa. Zaidi ya shilingi za Tanzania bilioni 214 kati ya ile bajeti kubwa imeelekeza katika swala zima la utengenezaji wa malambo na mifumo ya umwagiliaji. Kwa hiyo hili ni letu kubwa na kubwa zaidi ni kwamba kuona jinsi gani kama bara la Afrika tunaweza tukaungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya yale ambayo watasaidia vijana na kina mama. Kwa mfano, Tanzania imeanza kuonyesha mfano huo kupitia programu ya BBT, Building Better Tomorrow, kwa vijana ambao unaona kwamba sasa hivi imeanza kama ni pilot project, lakini imeanza kutoa ndoto kuona kwamba ndoto yetu inaenda kutimia. Lakini ukiangalia katika hii programu ya kusaidia kwamba wakulima wadogo wadogo na wakulima wengine kuwapa mbolea ni ruzuku, ya ruzuku. Hii nayo imeleta faida kubwa sana. Kwa hiyo kama Tanzania kwa ujumla kwamba tunafarijika kwamba sisi kuwa wenyeji wa mkutano huu mkubwa sana barani Afrika, lakini naamini maazimio ambayo yatatoka na hapa yataweza kusaidia katika kushiriki wetu katika mkutano wa 28 utafanyika kule Dubai, kwa lengo kwamba Waafrika tunaenda na sauti moja ya jinsi gani kilimo hasa mifumo ya chakula itaweza kusaidiwa kwa ajili Afrika iweze kufanya vizuri.